C'est le lieu pour moi de réitérer en votre nom comme en mon nom propre nos félicitations ainsi que nos vœux de plein succès au président élu, M. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
Mzee Aristote, jambo.
Jambo.
Tunafurahi kwa kutukubalia kufanya interview na nyie. Ndio tungetamani kujua ikiwa fixation ya maprix ya RDC na Rwanda, RDC, Kenya na Burundi, je, hii bei yao yenye walitangaza haitazuru wale ambao wanakuwa wakifanya mahydrocarbures kuchuruza kutoa nje na kuleta ndani?
Prix inakuwaka fixe kwa l'État. L'État ndio anafixaka prix. Tena prix tunaweza kuifixe par le marché. C'est pourquoi tunasemaka mu Kifransa, le prix est fixé par la loi de l'offre et de la demande. Donc prix mu Kifransa tunasemaka ni variable endogène et exogène. Endogène, entreprise inaweza kufixe prix. Exogène, marché inaweza kufixe prix. Mu cadre ya prix yetu ya mukini sur le plan international, balipata maaccord yabo njo ya fixation ya maprix. Parce que tunasemaka structure de prix. Structure de prix inatupelekaka ku calcul ya prix de revient. C'est-à-dire kama unauza telefoni yako ku $100, hautaiuzisha ku $100, utaiuzisha ku $120. Donc ile 100, c'est ce qui a coûté hii telefoni yako. Alors, manasema kuku ma marge bénéficiaire, hatuwezi kuenda yulu, hatuwezi kuenda chini. Ni vile mumukini yetu tunasemaka marge bénéficiaire yetu, kama unaujisha bintu hawezi kupitisha marge bénéficiaire ya 20%. Kama unapitisha 20% unaibia population. Kama unafikisha 50, 100% unaibia population. Maintenant vile balileta ile maprix yabo, bari étudier marché parce que ni bojo barifixe prix. Est-ce qu'ils ont étudié aussi le marché? Njo magumu parce que prix inachangeaka mu marché. C'est pourquoi il y a la loi de l'offre et de la demande. Quand il y a de l'offre, il y a moins de demande, le prix doit baisser. Quand il y a toi, c'est l'inverse. Comprenez? Banafixe yao, tunachunga sasa ya marché. Ule atauza kitu, ule basemaka le client est roi.
Fixe na iwezekane ifanyishike mumamilie ile muterrain.
Ule anafixaka ma prix ya taux d'échange ni banque centrale. Ni banque centrale njo anafixaka prix mukila mukini. Donc wewe hawezi kulamuka busubuhi tu unaweka papier dollar 2500, dollar 3000, non. Ile tunaita sema ni spéculation. Spéculation iko tellement punissable. Unasikia? Donc ule anafixaka prix ya taux ya dollar ni paka banque centrale. Mais na yo tunaita, na yo tunasema kuko la loi de l'offre et de la demande. Le marché aussi peut influencer le prix. Ni vile sie hatuna d'accord na économie informelle en matière ya makuta yetu, parce que makuta yetu tunapasha kuipatia valeur. Kama tunasema mapropriétaire ya makuta, tunapasha kuya stabilité ya makuta yetu, tunapasha kuya na liquidité, tunaya conversabilité ya tuiconvertir bien pasipo magumu. Unasikia? E tunapasha kuya na confiance parce que ile maalama yote kama haina kwa makuta yetu tu tutaita tunaenda kwa madépréciation ya monnaie yetu. Unasikia? Na économie yetu inaangalia nje, ndio conséquence ya hatuna na stabilité ya makuta yetu, tuna dépréciation ya makuta yetu, tuna dépendre na makuta ya ingine inatoka nje. Tunasemaka mkifransa, la mauvaise monnaie chasse la bonne monnaie, la bonne monnaie. Unasikia? Donc hii mambo ya makuta yetu kutengizika inadépendre na vita ku Ukraine, inadépendre na ndani yetu.
Parce que il faut tunakuya na maproduction mingi na économie yetu iko extravertie, tunasema mkifransa, ina dépendre na extérieur, na balance yetu ya paiement iko déséquilibré. Mukini mzuri, il faut que ma importation ikuye kiloko, ma exportation ikuye ya mingi. Donc économie yetu iko déséquilibrée.
Na mzee, kwa kumalizia, labda magumu gani watakuwa nayo hawa ambao walikuwa wanauzisha hiyo ma petrol kwa hii prix ambayo wamefixe hawa viongozi wa hizi nchi?
Ni vile il fallait bafanye ma étude approfondie. Tunasema atukatale ni affectation ndio inakozaka problème, ni affectation. Mie mi banasemezea prix yabo, ok, mi naitika, mais kuku maelema ile inaleta faiblesse mu économie yetu, kuku spéculation, kuku na loi de l'offre et de la demande. Napasha kutenir que prix yabo banasema bacalcul tutapata autant, marge yetu iko autant, mais il faut aussi étudier le marché.